Vinavyoharibu hatima za watu wengi. Wivu ni roho kama roho nyingine. Wivu ni roho kama roho nyingine. Ikiwa mafanikio ni roho, umaskini pia ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa Roho Mtakatifu ni roho na roho mchafu ni roho, wivu ni roho. Wivu ni hali ya kuchukia mafanikio ya wengine kana kwamba hawakustahili. Ni hali unajisikia tu kuchukia mafanikio ya wengine kana kwamba wao hawastahili. Lakini tafsiri nyingine ya Wikipedia ni kuonea mwingine kijicho, kutotaka mwingine afanikiwe kwa sababu wewe bado hujafanikiwa. Hiyo nimechukua kwenye Wikipedia. Kuonea mwingine kijicho, kutotaka mwingine afanikiwe kwa sababu wewe bado. Akili inaenda mbali. Ni ukiangalia roho ya wivu ni tindikali, ni tindikali iliyokaa ndani ya mwanadamu. Roho ya wivu naifananisha na tindikali au acid au gramacho nyinyi mnaipiga au random hizi mnapiga mashambani, unaona inavyounguza. Maana roho ya wivu haijaribu tu anayoonea wivu, inamharibu anaibeba, maana kule ndani inakuunguza. Amen. Amen. Wivu ni tindikali. Unayemwonea wivu unaona akifungua tu ka kioski umeshaanza. Unapita unavuta mdomo hivi. Wakati watu wanatafuta majani, wapi huo mdomo wako wawekee vitu. Mtu amefanya nini? Kumekuwa na shida. Na nataka nikwambie katika kitu kimezuia watu wakifanikiwa. Ukichukia mafanikio ya wenzako hauendi popote. Nakuhakikishia, kama unachukia huduma ya mwenzako hautoboi. Wivu unakaa ndani ya mwanadamu. Wivu unapokuwa unapata shida kwa ajili ya mafanikio ya mwenzako, ile tindikali inaanza kukuharibu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, ile roho ikikaa, unaonaga mara nyingine watu wamepata vidonda vya tumbo. Daktari anawaambia una vidonda vya tumbo, wanakataa, wanakula kwa muda, hawawazi sana. Kumbe wivu umejaa huko, hataki kuona mtu yote akifanikiwa. Umenielewa? Ile tindikali inamuunguza taratibu, vidonda vya tumbo, presha, sukari ya kupanda, sukari ya kushuka. Sisemi kwenye presha na sukari na vidonda vya tumbo ni wivu, lakini kuna ambao wamebeba watu wengine, yaani alipoona tu unaimba unang'aa tayari. Susema amen. Susema amen. Wivu, roho ya wivu, ukitaka kujua, inazaa kitu kinaitwa roho mbaya. Anakuwa na roho mbaya. Nasikia huyu jamaa ana roho mbaya, ni wivu umeanza. Roho ya wivu anavyoona. Ukiona wanainuliwa wabariki, wakishushwa wainue kwa maombi. Usishushe mtu yoyote. Unaweza kuinuliwa bila kushusha wengine. Unaweza kung'aa bila kuchafua wengine. Unaweza kubarikiwa bila kulaani wengine. Unaweza kusonga mbele bila kuvuta wengine nyuma. Haleluya, haleluya. Roho ya wivu inazaa roho mbaya. Roho mbaya inazaa chuki. Chuki inazaa uadui, enmity. Uadui unazaa mauti. Narudia, roho ya wivu inazaa roho mbaya. Roho mbaya inazaa chuki. Chuki na yenyewe inazaa kitu tunaita uadui. Tunakuwa maadui. Nikikuona sikutaki tena. Hatujawahi kugombana, lakini nimeona tu mambo yako yanaenda. Ng'ombe wako tu nimeona wanavyostawi. Naanza wale waliopindua ulimwengu wamefika mpaka huko, halitasalia jiwe juu ya jiwe la wivu kwenye maisha yako. Lakini kuna wivu wa maendeleo. Ukiona jambo zuri unataka kuiga kwa mtu, si ndio? Yaani unalipenda, unaona gari yako ilivyo, unaipenda, naanza kutafuta ya kwangu ikae. Wewe maendeleo, sio